Kwa majina naitwa Jovinas Januari, nipo Lalambe, kata ya Titye. Hakika niombe serikali iliyopo kuanzia wilaya mpaka mkoa itusaidie. Mimi mwenyewe nikiwa kama shahidi, Mheshimiwa Magufuli alikuja Kasulu nikiwa niko kwenye lile tukio, akasema mashamba nendeni mkalime. Na baada ya kuwa tumemaliza kulima mwakani, akatuma watu na mkuu wa mkoa mpaka wakaenda kuweka bikoni. Zile bikoni mimi ni shahidi, najua zilipo mpaka waliweka. Mimi mwenyewe pikipiki wamepora, beskeli wamevunja, mahindi wamefyeka, mahindi wamechoma. Sasa mpaka nahisi labda kwa kuwa bado nilikuwa ni kijana, ili angalau nijitahidi kufanya shughuli za maendeleo, lakini mpaka nahisi maendeleo wameyarudisha nyuma kwa sababu wamenifilisi. Lakini si hivyo tu, wapo watu wengi sana ambao wamevunjwa na wengine wapo ambao wamevunjika miguu, wengine wamelazwa. Lakini pamoja na hayo yote tunavumilia kwa kuwa serikali tunaitii kama tunavyomtii Mungu. Lakini hatuoni Mheshimiwa Samia, hatuoni kazi inayofanyika juu ya, kwa sababu mpaka kinachosababisha tuumie ni pale ambapo wanatufukuza kwa kusema ni hifadhi. Lakini ukiangalia wakuu wa serikali wako wanalima, madiwani leo wana mashamba wako wanalima. Je, kuna hifadhi ambayo madiwani wenyewe wana haki ya kwenda kulima? Tunahisi wala hatuelewi. Mbili, tunashindwa kujua migazi imo, miti ya miembe imo, na mpaka imekwisha fika kiwango cha kuinatoa matunda. Hiyo serikali kama ni hifadhi ilikuwa wapi? Kama sio unyanyasaji? Wafike sehemu sisi tukubali tusivune, ila Samia utuletee msaada ili na sisi basi, kwa kuwa yale ambayo yamesalia kule, kwa kuwa amekataa tusiyatoe, watuletee msaada ili nape tupate vyakula. Tunashangaa nchi zingine wanalia na ukame, wao wanatunyanyasa hata kile ambacho tumekipanda. Na yasema haya kwa machungu makubwa, na kama namtii Yesu Kristo watapata laana hawa watu kabisa.
Mimi kwa jina naitwa Yerusa Malaki. Ni mkazi wa wilaya Kasulu kijiji cha Titye. Mimi nimekuja kwa lalamiko ambalo hawa magemu wamenikuta shambani, wakanikuta pale niko nalima na familia yote. Baadaye walivyonikuta pale wakaanza kutushambulia, wakakamata watoto wangu wakawapatanisha. Kuna binti mmoja na kijana wangu mmoja, wakawalazimisha walale naye. Walivyowalazimisha walale naye, baadaye wakaingia kwenye nyumba yangu wakachoma, wakachukua baskeli wakachoma. Walivyochoma, baadaye wakaingia hekani tatu wakaanza kufyeka fyeka zote. Kwa hiyo jamani, tunaomba msaada, mtusaidie kwa kweli. Huku yani tuko tunahangaika na familia, watoto wengine wanasoma shule ya msingi na shule ya sekondari. Kwa kweli tunaomba msaada, mtusaidie, sisi hatuna mahali pa kwenda.
Kwa majina naitwa Gervas Daudi Balirura Buyagali. Nimezaliwa 1964, lakini kulingana na uongozi wa wilaya na mkoa, kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, madiwani, baraza lote la halmashauri, hatuna imani nao.
Hatuna.